Nyingine ya, kuna nyingine zimeanzia huku, halafu wanapendaga kuzichonga. Wanapendaga kuzichonga hivi kama nani? Kama nini? Kama kumaji manya ni savara wasafu, kwa sababu zimekuja kwa hivi. Tishe kwa ya kuri. Zimeshuka hivi. Kwa wale ambao sio Wameru mtanisamee kwa sababu mimi nachanganyaga na Kispanyola kidogo. Mungu ni mwema. Nachanganyaga Kispanyola. Kwa hiyo zimekuja hivi, zikaja hivi, zikaja hivi kama msururu wa siafu. Huyo ni mlevi in nature. Huyo ni mlevi, wachana naye, huyo ni mlevi. Kuna hao wengine. Sikiliza, sikiliza, leo nakufundisha. Hii ni somo. Kila siku si mnaendaga kanisani kuhubiriwa eh? Sasa hii ni somo ya saikolojia baba. Kuna hao wengine zinaotaga otaga tu kiajabu ajabu. Zinaotaga mara zimekuja hivi zimeishia kwa hapa. Ati lala. Ati lala na ntiloli ya ndede. Ujue huyo mtu anakuaga na mipango mingi lakini haifanikiwi. Ati lala pa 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 pa. Zinakuja hivi, zinashuka hivi. Hazielewekagi. Hao watu wanakuaga na mipango mingi, hata kwambia mpaka mwakani, mpaka mwaka ile. Siko anajenga nyumba, she saruguri. Ikifika mwakani anaanza fix, afu ana fix, anaanza kukwambia, unajua linalofanyika kwenye ulimwengu wa roho duniani limeshafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nimeanza kujenga nyumba kwenye ulimwengu wa roho na kuja kumalizia duniani. Fix, wachana nao. Sasa sikia. Kuna hao wengine ambao ndevu zao zinaotaga otaga tu. Yaani zinaota kiajabu ajabu. Mara unakuta zimeotea huku, zimeacha kidevu, zimekuja kuota kwenye koromeo. Mwingine zimeota hapa kwenye paji la uso. Akati ana kidevu, mwingine ana kipara kwenye ndevu. Kwa hao watu wanakuaga na shida. Na wenyewe ni shida tu. Unaweza ukaenda baharini kuogelea, unaenda tu kupiga zako mbizi baharini huko kukula maisha kule Duluti. Mawimbi yanakusomba somba tu, tukiachana na swala la ndevu kuotaota vibaya. Mawimbi yanakusomba somba tu, yanajua umekuja kujiua. Kumbe umekuja zako kula maisha. Yaani kumachiko, yani hata tena na niriboshia likumishie. Unaweza tu ukakutana na nyoka njiani akakutemea kwa dharau, yaani ni dharau tu. Pa. Mwijiri bose mure. Sema nuni nu. Kama una pesa bwana, watu ambao hawana pesa wanaongoza kwa kulala chini ya miti. Ukimkuta mtu amelala chini ya mti kwake, jua huyo ana pesa. Kwa sababu pesa inakuaga inasemeshaga mtu. Pesa ireria ndu. Ukiwa una pesa unasema hapa nikipata 50,000 tu si umaskini imeisha. Si nikwenda tu pale Tengeru ninunue nyanya, vitunguu, karoti, niende kuuza kule maji ya chai nikuwe tajiri. Lakini ukipata pesa sasa, ukipita njiani unaona mbona hizi kuku zinanisemesha? Mbona hizi chips zinaniita? Mbona unajua yale mabango yanauzaga nguo? Unaona kama linakujua. Wakati alikujui. Hiyo ni dalili nyingine.